Matumaini na matarajio yetu kwamba u mzima na buheri wa afya, ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka wa 2023. Hapa ni SM Media, pale ambapo kuna mengi tuliyokuandalia kutoka meza ya habari, ukisomewa nasi Nami ni Inshemela Samuel Ngovilo.
Wangara Yvonne. Mwanzo kabisa tuanze na yaliyomo.
Matayarisho ya mtihani ya kitaifa yaendelea huku mtihani huo ukitarajiwa kung'oa nanga juma lijalo.
Mwakilishi wa wodi Keiyo Kennedy Mgushi atiwa mbaroni.
Gharama ya maisha itapunguzwa vipi? Ndio maswali ambayo yanawatatiza Wakenya wengi.
Naam, ni El Nino ama mvua kubwa ndilo swali linalowatatiza Wakenya wengi vichwani.
Habari kamili.
Maafisa wa idara ya upelelezi DCI kaunti ya Trans Nzoia wamtia mbaroni mwakilishi wodi Keiyo Kennedy Mgushi kwa kiongoza kundi ya vijana kuifunga ofisi ya naibu wa chief kata ndogo ya Keiyo, huku wakidai kuwa si mkazi wa Trans Nzoia bali kaunti ya Pokot Magharibi.
Kwa mujibu wa mkuu wa makachero Francis Kihara, amethibitisha kuwa mwakilishi wadi huo anakabiliwa na mashtaka ya uchochezi na pia kutatiza shughuli za serikali katika ofisi ya umma.
Haya yanajiri wakati mbunge wa kwanza Ferdinand Wanyonyi akisema kwamba wanaoshinikizwa katika uteuzi huo kubadilishwa si kwa maslahi yao bali ya binafsi. Tukisonga mbele ni kuwa tangazo la kuwepo kwa mvua kubwa ya El Nino lafikia wengi masikioni, huku baadhi ya wengi wakiingiwa na wasiwasi wakihofia uharibifu wa mvua hiyo. Hata hivyo, baada ya siku chache ngoma yabadilika na kuwa mvua itakayonyesha ni mvua kubwa tu bali si El Nino.
Na akizungumza katika hafla moja, kiongozi wa taifa Rais Daktari William Samoei Ruto aliwahakikishia Wakenya kuwa mvua ambayo itanyesha haitakuwa El Nino na haitakuwa na madhara yoyote kwa Wakenya. Lakini baadhi ya wakulima walighadhabishwa na kauli yake wakisema kuwa watakadiria hasara kubwa kutokana na kutumia maelfu ya pesa katika kuandaa mashamba yao.
Basi kufikia hapo hatuna la ziada, bali kuwashukuru wote kwa muda wenu.
Kumbuka unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii @SNMedia kwa taarifa zaidi. Tumekuwa wako wasomaji nami ni Inshemela Samuel Ngovilo.
Wangara Yvonne,
Insha.
ITV Maridadi.